Yes, yes. Yes, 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 yes. E bwana, ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa timu ya Simba. Naona hapo ni Joel Lwaga, huyu ni moja kati ya artist wa nyimbo za Injili kabisa, akiwa mwenye furaha kubwa sana. Hebu mcheki kwanza hapa. Anasema kwamba leo tunawaua, yani Yanga wanakufa vizuri kabisa bwana. Na hii ni Insta live comment zile za kibabe kabisa za kishua. Tuangalie watu wanatiririkaje hapo chini kuhusiana na ubingwa kupitia hapa hapa kwa ndugu yetu hapa Joel Lwaga hapa, tuweze kujua kwamba wadau wanasemaje hapo. Mtu wenzetu. Yes, wameisha baba, watu wana furaha. Bado goli moja kaka. Hiyo da, watu wanafurahi kindaki ndaki. 3-0 da, sio mchezo dogo, sio furaha hiyo. Lazima afurahi kwa sababu game imekuwa ya moto, watu wamechalazwa vizuri kabisa, safi kabisa. Bwana mdau wa Insta comment live, sijui unaliongeleaje ile swala la leo lililotokea. Kama wewe ni shabiki kabisa, dondosha comment hapo tuone furaha yako iko wapi. This is Simba Woza. Watu wanarusha mavitu yani hapo. Washakufa tayari. Chezea Simba wewe. Bwana Simba anaunguruma. Yes, safi kabisa. Yes. Kumbe hiyo ndio sauti yako halisi. Lazima atoe sauti halisi kwenye furaha, kipigo cha mbwa koko. Watu wamechezea bwana, huko moto umewaka woyo. Mzee baba una furaha hatari. Yeah, hii ndio Simba yenyewe sasa. Safi, watu wanaongea hivyo, piga kelele kwa Simba yake. Safi bwana, mpango ni mkubwa sana, na sisi tunahakikisha tunakusomea comment za wadau mbalimbali kuhusiana na vile vitu ambavyo vinakuwa vimetrend kwa siku, na hii ni moja kati ya kitu kingine ambacho kimeenda kutrend jioni ya leo kabla haijaisha. Jioni imebadilika. Jioni imekuwa yenye neema kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Watu watalala vizuri, watu watalala na furaha kubwa kumchakaza mpinzani wake mkubwa. Kwa mpaka sasa hivi tunavyoongea ni goli 3-0. Na tumeona tusikae kimya, tuwarushie pindi letu pendwa kabisa la Insta comment live kama kawaida, tujue hapo na wewe mdau una comment vipi kuhusiana na hichi kilichoendelea hapa sasa hivi bwana. Tuendelee kucheck mchezo jinsi ulivyokaa bwana, mpaka wakati mwingine tena. Yes, imeisha hiyo, imeisha hiyo.